Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kusoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo la alama la kengele limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo. Taarifa zetu tutazianzia huku Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwamo kundi la Twirwaneho na kundi la M23 wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC wazawaza pamoja na jeshi la Burundi likiunga jeshi la taifa mkono na kundi la Wazalendo. Leo hii ni tarehe 4 mwezi ni Septemba mwaka ni wa 2025. Uvira kumeripotiwa risasi mingi Baraka, maandamano yamekuwa leo hii. Fall Sikabwe ndiye atakuja kumremplacer General Gasita Olivier ambaye ni alikuwa ametumwa hapa Uvira na kukataliwa na raia wa Uvira. Imeweza kuthibitishwa ya kwamba Gasita huyu amekataliwa na jeshi la na Wazalendo, na baada ya kukataliwa na Wazalendo kuja kuongoza mji wa Uvira kama kamanda aliyetumwa na serikali ya FARDC, imethibitishwa kwamba atakuwa remplacé na bwana Lieutenant General Fall Sikabwe. Uvira kumesikika silaha nzito baada ya mkutano ambayo ulikuwa huko Kinshasa wakiangazia usalama mdogo unaoendelea kuripotiwa Uvira baada ya Wazalendo kumkataa General Gasita Olivier ambaye alikuwa ametuma kuwaongoza. Wazalendo wameweza kutoa sababu zao za kumkataa huyu Gasita. Katika sababu ambazo walizozitoa kwa mitandao ya kijamii mingi, wamesema ya kwamba Gasita huyu ni Mnyarwanda na hawataki kuongozwa na Mnyarwanda. Gasita huyu ni Mtutsi swandiza Munyamulenge ambao hawataki awaongoze. Gasita ndiye ameweza kupeana mji wa Bukavu katika mikononi ya waasi wa M23 kutoka Rwanda ambaye ni ndugu zake. Kwa sasa hivi imeweza kuthibitishwa ya kwamba Gasita saa yoyote tolewa hapa Uvira aelekezwe mahali kwengine, kwa kuwa hata ameteuliwa yule ambaye atakuja kumuremplacer hapa Uvira ambaye si mwingine ni Lieutenant General Fall Sikabwe. Wazalendo wanasisitiza ya kwamba kwa nini waendelee kuwa force ili Gasita aje? Gasita amefanya kazi gani? Wamejiuliza, wameuliza maswali katika serikali ama jeshi la FARDC, hawajui eneo lolote ama kitendo chochote ambacho Gasita alichokifanya ili waweze kuendelea kuinsistia kwamba wanamtaka aje hapa Uvira. Na ikumbukwe ya kwamba juzi juzi ndiyo ameweza kuanguka katika maeneo alikuwa amepewa aweze kulinda usalama na kupigana. Kwa hivyo Wazalendo wanauliza rekodi gani ambayo Gasita anayo ili waendelee kuinsiste wakisema ya kwamba tumemtuma hapa na akafanya hivi, tukamtuma hapa na akafanya hivi, isipokuwa kutumwa Bukavu na akatoroka bila kukimbia na akakataza wanajeshi kupigana. Wazalendo jana usiku wameweza Kushambulia maeneo ambayo Gasita alikuwa ameweza kupanga. Ndiyo risasi ambazo zimeripotiwa hapo jana zilikuwa ni za wazalendo, ambapo walikuwa wakishambulia maeneo ambayo Gasita alikuwa ameweza kuenda kupanga. Kwa sasa Gasita anaendelea kulindiwa usalama na wanajeshi wake ambaye alikuja nao ya wanajeshi 50 ambao walikuja wakimuescorte. Baada ya hiyo pia kuna jeshi la Burundi ambalo linamuescorte, kwa kuwa jeshi la taifa ambalo liko hapo halijaweza kumpea wanajeshi wa kumlindia usalama, anatumia wale ambao wamekuja nao na wanajeshi wa Burundi. Habari imeweza kuthibitishwa ya kwamba Gasita atatolewa hapa mjini Uvira kulingana na ombi la wazalendo, ambapo waliomba kupitia njia mbili. Njia ya kwanza wazalendo waliitumia, waliomba kwa heshima za Mheshimiwa General Gasita, na wale wamemtuma wakawaambia vizuri, hatutaki kuua Gasita, hatutaki kufanya tendo mbaya, Gasita arudi kwenye alikuwa ametoka, wamtume Kongo ni kubwa, aende kufanya kazi kwengine, lakini hapa kwetu Uvira wazalendo hatumtaki. Hiyo ni ombi kwa heshima ambao wazalendo wameiomba serikali na Gasita kivyake, ambapo wamejitolea wenyewe wakasema hata kumsindikiza sisi tutamsindikiza ili tulinde usalama wake, tumtoe hapa hadi Burundi. Wazalendo pia wametoa ujumbe kwa nchi jirani ya Burundi. Wamesema ya kwamba nyinyi ni nchi jirani na tunasaidiana hapa na pale, moja mbili tatu, lakini ikiwa ni kutuletea adui ama yule mtu hatuhitaji hapa Uvira, hiyo msisubutu, mkisubutu kitaeleweka kama vile iko katika misemi ya wazalendo. Kwa hivyo sasa imeweza kusemekana kwamba ameteuliwa Lieutenant General Fall Sikabwe ambaye ndiye atakuja kumremplacer huyu Gasita. Baraka wametangaza, wameandamana leo ya maandamano ya leo, lengo ilikuwa ni moja, ni kumpinga General Gasita Olivier. Hata shirika za kiraia hapa Baraka wasema ya kwamba leo hakuna kazi yoyote, kwa hivyo hakuna kazi iliyofanyika leo Baraka, hakuna pikipiki, maduka hayajafanya, shule hazijafanya, shughuli zote zimefungwa hapa mjini Baraka na maeneo yaliyo karibu na mji wa Baraka. Lengo la mkutano huu ni kutoa shinikizo kwa serikali ya Bwana Felix Tshisekedi Antoine ili aweze kuwaondolea Mnyarwanda kuongoza maeneo haya ya Uvira, ambaye ndiye aliweza kupeana hata mji wa Bukavu katika mikono ya wale waasi wa M23. Raia wamesema hawamuamini hata kamwe Mtusi huyu, Mnyarwanda huyu Swandiza Munyamulenge ambaye anakuja kuongoza wazalendo. Yeye ni msaliti aliyesaliti mji wa Bukavu. Yeye ni mtu ambayo anahongwa zaidi. Kwa hivyo uraia wazalendo wameweza kumkataa kabisa. Hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Sina la ziada, ila nakutakia kila la heri kwa chochote unachokifanya mahali popote ulipo.